Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Basi mama, tunashukuru. Tabaki hapa na mume wangu.
Recho, Recho.
Pole, mimi sikujua.
Nilisema sumu, sinaona lakini sasa hapa.
Sasa unanipiga mimi.
Angalia nakuja kule kule.
Sasa kwa nini wewe ung'ang'anie kitu? Mimi nafikiri kwamba cha msingi Benja, mimi na wewe sasa tushikamane, tutoke nje, twende mitaani tutafute warembo. Kwani warembo wapo Benja. Huyu mwanamke sio.
Sana mke wangu tumbo.
Sasa mbona unanitisha, ninafanya nini?
Tumbo. Tumbo inauma.
Gato. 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 Gato, please usiwe hivyo basi mume wangu. Gato. Ah. Gato. Gato. Gato, basi vumilia kidogo. Gato. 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 Ah! Gato, basi mume wangu.
Warda.
Mm.
Oh, utu tunywele twako na wewe utu hatujatulia utu. Eh? Unajua mpenzi wangu, nataka nikufanye mwanamke ambaye hujawahi kujutia katika mahusiano, hata kama huko nyuma ushawahi kutendwa. Hivyo unajua mahusiano mazuri yanajengwa kwa nini? Unajua?
Upendo.
Upendo. Basi sio upendo kwamba upendo tu, bali mapenzi mazuri hujengwa kwa kasoro, nidhamu na kurekebishana tabia.
Mm. Mhm. Yeah.
Hapo kwenye tabia hapo ni kwa sababu wewe ukisoma tabia ya Benja ukanijua nikoje, hata kama kuongea kauli huwa zinafanana huko ulikotoka, haimaanishi mimi naweza kaa nikafanana na wewe mpenzi wako. Na nikisema mpenzi wako sina maana kwamba wewe una mpenzi. Usije ukajihisi mnyonge.
Yeah.
Umeelewa eh? Warda, wewe ni mwanamke mzuri sana. Nataka nikufanye uwe wa thamani sana kuliko Huko ulikotoka au njia yoyote ulishawahi kupitia. Oh, unajua kwamba nyinyi wanawake mkoje? Nyinyi wanawake ni kama maua yenye kupendeza ndani ya bustani nzuri. Alafu nyinyi mmebarikiwa. Sasa kwa nini nikupoteze mtoto mzuri kama wewe?
Dr. Robin, kama nilivyokuambia, huyu ni mume wangu, anaitwa Galton. Anasumbuliwa na tumbo sana.
Easy Galton.
Asante.
Galton.
Naumwa.
Pole.
Naumwa.
Pole Galton. Dr. Sandra, ni nini kinamsumbua sana?
Analalamika ni tumbo tu ndio linalomsumbua.
Tumbo.
Ndio.
Nasumbuliwa na tumbo.
Okay, taratibu.
Nasumbuliwa na tumbo.
Pole pole pole.
Pole mume wangu.
Pole Galton.
Naumwa sana.
Galton, Galton, sikie.
Yes.
Sikie. Jitahidi. Jitahidi. Umefika sehemu sahihi na utapona. Sawa?
Mimi ni mwanaume, nimejikaza, nimechoka.
Najua, najua Galton. Umeshafika katika eneo hili. Sawa?
Yeah.
Easy, easy, easy Galton. Galton.
Yes.
Nisikilize.
Galton, kazi.
Taratibu utapona. Sawa?
Najikaza mke wangu, lakini naumwa sana.
Najua.
Nisikilize. Utapona. Umefika sehemu ambayo unaweza ukapata uponyaji. Sawa?
Nisaidie dokta, nisaidie.
Sandra, tatizo hili limeanza lini?
Mimi ni kwa mara ya kwanza dokta namuona katika hali hii. Sijawahi kuona, yaani sijawahi kusikia kama ana matatizo ya tumbo.
Okay. Na labda cha kwanza itabidi tumpeleke kwanza tumpime, sawa?
Ndio, ndio.
Tupime kama kawaida yetu. Lakini pia nataka historia full kabisa ambayo ni ya mgonjwa. Sawa?
Ndio.
Historia yake yote.
Labda dokta, labda nikupe tu historia kwa sasa. Yaani mimi kuumwa kwangu, yani kuumwa kwangu, yani sija nani, yani sijai kuuma tumbo kiasi hiki.
Ndio.
Na tumbo kuniuma.
Warda, amini nakupenda.
Mimi nakupenda pia baby. Na nafurahi kwa mapenzi yote unanionyesha.
Kweli eh?
Yeah.
Nashukuru sana. Alafu leo na surprise yako.
Kweli.
Sure.
Jamani baby, mbona unataka kunisurprise hivyo jamani? Nisije nikazimia hapa. Hey.
Unastahili kupata zawadi nzuri sana. Japo siwezi kuitaja jina, lakini acha nikakuchukulie.
Baby.
Sawa?
Sawa.
Acha kuwa na kiholo, kikwetu tunasema kiholo. Ama soga nyimbwa awe. Utuma soto. Nakuja, nakuja, nakuja mama.
Ah. Hivi kweli mume wangu angekuwa ananipa mapenzi kama hayo ananionyesha huyu, ningekuwaje? Nahisi hata nisingekuwa hapa. Lakini mume wangu hana mapenzi kabisa. Japokuwa mwanzo alikuwa ananionyesha, sasa hivi amebadilika sana. Natamani awe kama huyu. Ananipenda, ananijali, ananifanya nakuwa na furaha muda wote. Kweli kwenye miti hamna wajenzi.
Yaani najisikia vibaya, yani mwenyewe mpaka nimechanganyikiwa, sijai kuumwa na tumbo kiasi hiki.
Okay, sawa. Hebu niambie. Usiku wa jana. Okay, pole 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 pole.
Linanikata tumbo dokta.
Easy.
Najikaza mpaka kufikia hapa, manake nimechoka.
Okay, basi.
Mimi ni mwanaume.
Sawa, taratibu. Sawa eh? Galton, nisikilize vizuri.
Yes.
Jana amekula nini?
Jana amekula tu ndizi na nyama.
Kuna kinywaji ambacho ametumia jana? Kuna kitu umekunywa jana Galton?
Yeah, nilikunywa sana vodka.
Umekunywa vodka.
Mimi ni mnywaji sana wa vinywaji vikali.
Okay. Na umeanza kutumia pombe hizi kwa muda gani?
Sasa sina muda mrefu sana. Sina muda mrefu sana.
Nje na kinywaji kikali kama hicho, kuna kitu kingine unatumia?
Ukimaanisha nini?
Vitu kama ambavyo ni addictive kama sigara labda?
Dokta, wewe ndio mkombozi wa maisha yangu, naomba niseme ukweli.
Ndio.
Vitu vingine wanatumia nilikuwa namficha mke wangu. Mimi wanavuta sana sigara na hata wakati mwingine sina muda mrefu nilikuwa nimeanza kujifunza kuvuta bangi, wanajivuta kwenye gari.
Okay, hamna shida. Hamna shida, taratibu. Sasa kitakachofanyika tutaenda kukupima, alafu tutajua tatizo lina.
Dokta, nisaidie nijisikie vibaya.
Sawa, tunaenda kukupima, tutajua tatizo ambalo linakusumbua, tutakusaidia. Come on, pole.
Mume wangu.
Yeah, easy Doto.
Jamani. Kapalai huyu. Sasa Kapalai unapiga kelele za nini mme wangu? Toka basi huko, tumeshamaliza. Pole basi mme wangu, toka huko chooni.
Funga mlango muone. Nilikwambia mimi hakuna usinipeleke kwenye kukata. Umesema tukate tu hivyo hivyo. Sasa angalia mimi nateseka. Toka hapo namchekea nani muone.
Utapona mme wangu, pole.
Napona na nini? Mateso ndo maana nilisema tu sitaki, sitaki. Ukang'ang'aniza sasa umeona mimi napata matatizo.
Ila na wewe hizo kelele zako unajua umenishtua.
Sasa kushtuka na mimi nimeumia vizuri.
Kwa jinsi ambavyo inaonyesha, sawa. Amekuwa akitumia sigara tena kwa kuchanganya.
Kweli.
Hizi zimepelekea kifua chake kupata hitilafu, ikiwa ni pamoja na pneumonia. Sawa? Kwa kikubwa ambacho tutakifanya, itabidi tumpatie dawa. Sawa? Tumpatie dawa, aanze ku breathe in na ku breathe out. Sawa? Unajua the way ambavyo tunafanya. Umeelewa? Inabidi afanye, na mara hii asifanye mara tatu tu kwa siku. Afanye mara nne. Kila baada hata ya saa 3 aingie afanye. Sawa? Itamsaidia. Lakini kwa matatizo ya tumbo itabidi tusubiri. Itabidi tusubiri mpaka tutakapojiridhisha na kile kipimo kikubwa. Nafikiri wewe tuko pamoja. Utaweza kuenda katika hili. Na nikushauri kitu kingine. Hii dawa tuliyompa ya maumivu usiitumie. Sawa? Nimempa kwa sababu alikuwa na severe headache. Alikuwa na severe pain. Sawa? Hizi ndizo zimesababisha mimi nimempa. Lakini hairuhusiwi. Ni mimi peke yangu ambaye naweza kuitoa hii dawa. Sije kaitumia. Nitamwandikia dawa nyingine ya maumivu. Sawa?
Sawa dokta.
Kwa hiyo hilo ndio litakuwa la msingi ambazo hapa tena. Hakikisha anakunywa maji mengi, sawa? Lakini pia anani?
Dokta, lakini mimi wasipendi sana maji.
Maji ni muhimu. Tena usije ukasema hichi kitu. Dr. Sandra, unaniaibisha.
Usijali, atakunywa tu.
Ila asinywe maji baridi.
Sawa.
Asinywe maji baridi, asikae sehemu yenye baridi. Kama kuna AC izimwe.
Haina shida.
Feni isiwashwe.
Sawa.
Dokta.
Mpaka wakati ambapo atamaliza hii dozi.
Mpaka AC.
Sawa.
AC kwenye gari.
Of course, haifai, haifai. Okay. Tukafuatilia hizo dawa. Nafikiri tutapeana taarifa kadri ambavyo kipimo kitakavyokuwa kinaendelea.
Ila Benja wewe, yani unakuaga na vituko vya ajabu yani. Yaani unajua kuna saa Benja unazingua, afu kuna saa unarudi mule yani kwenye njia, unarudi kwenye njia zile. Lakini kuna saa unatoka kabisa unakuwa pembeni ya mstari yani Benja.
Tuachane na hizo story. Unajua Spencer, hapa nimeelewa kitu kimoja. Elimu ambayo ni mzigo kwa mwanafunzi mwelewa ni kitu ambacho hakipo. Kwa sababu hapa kuna kitu kimoja ambacho nimekigundua. Wewe ni rafiki yangu, umenishauri vitu vingi sana. Lakini tatizo ni kuhusu mpenzi wangu. Nahisi ana mawazo kupita kiasi. Ni mtu ambaye ana stress sana. Sijui tatizo ni nini. Nikijaribu kumuuliza na kujaribu kumdadisi kidogo, lakini sipati jibu lolote. Hebu niambie, unadhani hapa inakuwaje?
Yani hapa sijaelewa vizuri Benja. Yaani unamaanisha kuwa ameanza tabia labda za nini labda. Yaani funguka vizuri, sijaelewa.
Namaanisha ni kwamba Walda ana stress sana.
Okay.
Ni mtu ambaye ana mawazo. Hata akikaa hapa ni mtu ambaye anafikiria vingi sana. Ukimwacha dakika moja, basi ujue ukija hapa hata ukimshtua hivi ni mara mbili.
Okay.
Anakuelewa. Sasa nashindwa kuelewa, labda kuna kitu namuuzi au hajapendezewa kuona mimi.
Okay, sikia.
Yes.
Cha kwanza nikupe pole kwa matatizo haya ambayo unayo tena. Lakini suala la pili la kimsingi sana Benja,
Mimi kwa kweli Kapalalai sipendi hiyo tabia yako. Nakwambia nenda kaoge, hutaki kwenda kuoga. Kwa unaenda kuoga uende kuoga.
Nimesema no. No, no, no. Sitaki.
Na mimi naondoka huku ndani.
Ondoka alafu nani anisaidia hapa?
Sio hutaki kwenda kuoga, nafikiri mwanamke ana gani nivumilie harufu yako eti.
Hivi kweli hivi mbona unapenda kunionelea? Mimi nimekwambia kwamba nikienda kuoga na wewe unapokuaga saa ingine unaniogesha hata sabuni unapitisha huku. Mimi naumia alafu wewe unaona raha.
Sasa ikakwambia nani mgonjwa labda haogi. Kakwambia nani mgonjwa haogi.
Nani? Hakuna mambo ya kusema mgonjwa aoge. Mimi nikipata muda kama nitaanza kupona nita nini? Lakini siwezi kufanya kitu kama hiyo ambayo ni ya naniliu. Sitaki.
Na mimi sitaki harufu yako.
Kwa kufanyaje?
Hiyo inayotoka wewe hiyo usikii. Au kwa sababu wewe unanionelea mimi kwa sababu mimi mwanamke siwezi, unaniona siwezi kusema au?
Kwa hiyo kwa hiyo unanisalimisha mimi kuendelea kupigana sia nene kelele na wewe kwamba nikaoge, kisa kuoga mpaka mtu wa jirani asikie kwamba sitaki kuoga.
Wasikie ndio hutaki kuoga. Sio mwanaume aina gani wewe sijui.
Nani wewe, nani ambaye anakufanya mpaka huko nje unataka mtu asikie kwamba mimi sitaki kuoga?
Yaani unanipiga alafu nakwambia kaoge.
Toka!
Osha ndani lako hilo.
Utanitolecha eti. Unataka kugusa huku?
Ndio mama nituoneshe.
Wewe ukoje jamani?
Kaoge.
Sitaki. Sasa tuone hapa nani nani ndo anatakiwa kwenda kuoga. Wewe si umeshaoga? Sasa ubakie hivyo uoge. Mimi siogi nimesema. Leta mambo yako hapa. Kitu ambaye ninataka kufanya hapa ni kwamba mimi nazidi kuumia. Wewe unatakiwa mimi kuendeleza mimi kusema kwamba ni nini ambayo inaendelea. Nimesema siogi, siogi, siogi tena. Kama unabisha sasa ndo basi. Mimi si ndo mwenye mwili, kwani mwili ni wa kwako? Sitaki.
Kwa utaka hivyo mpaka lini basi?
Bembeleza mtu hapa wafanyaje kitu gani? Mimi natakiwa unibendeleze hapa kwamba mimi ni mume wako, ujue ni mimi nafanya kitu gani. Mimi naumia hapa na nilishakwambia kwamba usitoke, usifanye kitu mimi nikakwenda kwa hospitali kwenda kufanya kukata hii kitu. Wewe ukang'ang'ania nenda, nenda, ni kwa upendo wangu nikaenda, lakini bado naleta kidangadanga chako, si ndio? Unanilamishia mimi niende nikaoga wakati unajua kabisa sabuni akipita huku lazima aumie. Toka.
jaribu kufanya tathmini, kuchunguza. Utagundua kuwa ni kitu gani ambacho kinamsibu. Pengine ana mawazo labda ya familia zake huko nyumbani, ima wazazi nani, lakini pia pengine yale mawazo ya nyuma, labda kuna kitu kinampa stress. Kwa hiyo jaribu kuchunguza, ndio swala la kimsingi, na mwisho wa siku tutapata majibu ambayo yamenyooka.
Kwa mara ya kwanza Spencer leo umenyosha reli moja na mimi. Yaani tumeenda sawa kama ile treni ya ordinary.
Kwa hiyo mara nyingi uniamini wewe.
Sasa lile fumbo lako leo niambia mara ya kwanza kwamba mimi sieleweki, wewe ndio huwa ueleweki.
Aka?
Yeah.
Sikia basi Benja. Unajua mimi nilichokuwa napingana na wewe ilikuwa ni kwa ajili ya kwako wewe. Wala ilikuwa sio kwa ajili ya faida zangu mimi. Sikia, yani mimi sipendi Benja hata siku moja mtu ambaye nimetoka naye mbali kimaisha. Nimestruggle naye sana. Afu nije ninamkuta tata anakuwa na mawazo mida yote amekaa hivi Benja. Huwa nakuhurumia hujui tu. Na kama lai tungekuwa unajua jinsi gani naumia Benja kwa ajili yako wewe, basi yote yale ambayo mimi nakushauri ungefuata. Yafuate sasa hivi ninayokueleza mimi, afu utaona matokeo yake.
Ndio maana sina marafiki wengi, rafiki yangu ni wewe Spencer.
Mwamba sana Benja.
Unaona mshamba sana wewe.
Mume wangu basi naomba ukaoge. Mimi napata shida kwa hiyo harufu.
Kwani sijaoga hapa siku ngapi mpaka upatie harufu?
Wewe siku ngapi umekaa hapa bila kuoga?
Jamani, ni siku nyingi jamani, si jana tu asi nimeoga hapa.
Basi naomba basi nifanyie mimi hivyo, oga basi leo, basi oga hata leo. Angalau kae basi siku moja usioge, kesho yake uoge. Basi naomba ukaoge.
Sitaki.
Nimekuwekea maji ya moto.
Tengeneze yao ya fugufugu, sitaki ya moto.
Yako ya vuguvugu.
Unaleta mambo yako.
Kaoge basi mume wangu, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Sitaki nimesema. Mbona kusema tu kaoge mke wangu, mume wangu sijui nini na nini. Mimi unanifanya mimi nakuwa saa ingine napayuka paka mbele ya watu wasikia, lakini mimi nilisema kwamba mambo mengine ya ndani usiseme mtu akatoka nje. Wewe unang'ang'ana tu, unapiga makelele hapa.
Sikiliza. Kaoge. Nimekuwekea maji kaoge.
Yaani watoto mtu ukipata mwanamke ambaye anaenda kuishi Uswahilini, yani ana tabu. Mimi nashangaa sana.
Uswahilini mwenyewe unaishi Uswahilini.
Ya wapi?
Kaoge bafuni basi mume wangu.
Unafananisha huku na kule kwenu? Hata nisindi twende basi nipeleke.
Mambo si ndio haya.
Eh?
Nenda nitakuja.
Twende unisugue mgongo.
Nitakusugua.
Twende sasa, tangulia mbele.
Anza wewe sasa, wewe si ndo mgonjwa?
Ndio mama.
Unasemaje? Umekuja tena? Sema shida yako.
Kwa muonekano, narudia tena, ni mstaarabu sana. Lakini hivi unamfahamu Chalaza?
Kaka, hii ni nyumba yangu. Huwezi kunipangia cha kuongea kwenye nyumba yangu.
Chalaza ni mtu mmoja mstaarabu sana. Chalaza ni mtu mmoja, yaani kwa nini unataka asiwe mstaarabu katika maisha yako?
Unachonitafutia kitu gani?
Kwa nini hutaki Chalaza ukamwacha akafanya mambo yake kistaarabu kama vile alivyo yeye?
Mimi nimekufuata kwako, wewe si umekuja kwangu.
Unifahamu.
Wewe unanifahamu mimi?
Unifahamu. Ungekuwa unanifahamu, usingejitahidi kunifuatafuata. Usingepoteza muda wako kama unavyopoteza sasa. Unataka niongee lugha gani ambayo itakuwa nzuri kwako?
Unajua brother, unataka kulazimisha mguu mbovu utembee kama mguu mzima. Hii ni nyumba yangu, naomba uondoke tafadhali. Tumeelewana eh?
Hii ni nyumba yako.
Eh.
Nataka niondoke tafadhali. Nyumba. Hata kuku wana nyumba.
Okay.
Wanaandalia mazingira na wanalala na hapo toka asubuhi.
Asante, naomba uondoke.
Hii sio nyumba.
Naomba uondoke.
Sio nyumba.
Kaka, naomba uondoke. Naomba uondoke.
Don't touch my clothes.
Wewe nani? Wewe nani? Hii nyumba yangu, kwani unanyanyasa kwenye nyumba yangu wewe?
We unanishika.
Unanyanyasa kwenye nyumba yangu wewe? Kwa nini sikushike?
Unashika mwili huu.
Hivyo unanijua unanisikia wewe? Umenyana awe.
Okay.
Injiga umenyana awe. Hey! Hey! Unataka nipandishe mashetani hapa kwangu?
Hivi unataka nifanye nini?
Ufanye nini kivipi?
Unataka nifanye nini?
Hebu toka.
Siwezi kutoka.
Toka. Hapa sio kwako. Wewe unacholazimisha.
Samani, samani.
Unalazimisha nini hapa? Ah, toka.
Samani sana.
Ondoka. Samani nini hapa? Kanisani hapa? Hebu sogea bwana brother.
Jamaa huyu. Ah, se. Ngoja kwanza.
Unavyojikuta mwema.
Ah, sasa hivi nimeokoka shoga yangu, wewe unanionaje?
Hata vitabu vinasema mtu akikosea utakuwa msamehe.
Dadako Zena yuko wapi? Si ulikuwa na dadako unakujaga hapa mimi kuja kunichamba? Leo yuko wapi? Mbona sikulete?
Dokta, sio kwa mume wangu, sio kwa Galton. Dokta, utakuwa umekosea tu majibu, lakini sio kwa Galton.
Angalia walivyonifanya. Hamna kitu huko, angalia. Angalia mwenzio.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.